Tunapenda sana wakati wa lala salama. Mtazamaji, siku moja baada ya mwili wa Charles Njonjo kuchomwa saa chache baada ya kufariki, serikali ya kaunti ya Nairobi sasa inahimiza wakazi kuthamini tu zaidi mfumo huu wa kumzika marehemu kwa kuichoma maiti kutokana na upungufu wa nafasi za makaburi ya umma hasa hususan Lang'ata. Na hata hivyo, wataalamu wa sheria wanasema kwamba mfumo wa kumzika marehemu kwa kuchoma mwili unafaa kuzingatiwa pale ambapo marehemu ametoa maagizo yeye mwenyewe kuzuia mizozo baina ya jamaa za familia yake. Mwanahabari wetu Seth Olale anachambua zaidi mazishi kwa njia ya kuchoma maiti ambayo yameanza kupata umaarufu licha ya wengi kutoyaridhia.
The precious resting.
Makaburi mapya huchimbwa katika makaburi ya Lang'ata kila siku, makaburi pekee ya umma jijini Nairobi. Nafasi zinazidi kupungua katika makafani haya ya umma kiasi cha kuitia wasiwasi serikali ya kaunti.
The county cemetery is full. There is no space in the county cemetery.
Hitan ambaye ni Mhindi, jamii ambayo kawaida huchoma waliofariki, anaeleza jinsi jamii hiyo hutekeleza shughuli hiyo.
The body is washed. It is washed with milk and honey generally, and sandalwood for males. If it is females, turmeric. The males wash the males, the females wash the female. There is that respect which is given. Then the cloth, there is a white cloth which is wrapped. Both the toes are tied together with a red thread, like this one I'm wearing here, this type of a thread. The two toes are tied. Then it's put on a plank of wood.
George Omwansa, wakili na vilevile mwanachama wa baraza kuu la chama cha wanasheria nchini LSK, anatoa tahadhari.
The entire family is normally not fully aware that the wishes of the deceased were that he wants to be cremated. And that's why you always see a dispute that a section of the relatives would come out strongly opposing the aspect of cremation. Yes, the close family will be okay with the cremation being done to their loved one, but the extended family will normally raise issues and concerns as to why the close family accepted that model of interment.
Kuchomwa kwa maiti ya mfu hutekelezwa haraka iwezekanavyo ili kuzuia pingamizi mahakamani ambazo kawaida huchachawiza mazishi ya marehemu. Inagharimu takriban shilingi 50,000 kuchoma mwili ya mtu aliyekomaa katika makaburi ya Lang'ata jijini Nairobi. Na ingawa gharama ya shughuli hiyo ni ndogo kuliko ile ya mazishi ya kawaida, Wakenya wengi wangali hawataki miili yao kuchomwa.
Ni kinyume na maadili na desturi za Kiafrika.
Imeenda kinyume na mahusia ya Mungu.
Mbali na Charles Njonjo, wengine ambao waliamuru miili yao kuchomwa ni aliyekuwa askofu mkuu wa kanisa la Anglikana Manasseh Kuria, mkewe Mary Nyambura Kuria, aliyekuwa waziri Peter Okondo, aliyekuwa msimamizi wa michezo nchini Joshua Okuthe, mshindi wa tuzo ya Nobel Wangari Maathai, bingwa wa zamani wa gofu Peter Njiru, mtetezi wa demokrasia Kenneth Matiba, aliyekuwa afisa mkuu mtendaji Safaricom Bob Collymore na mbunge wa zamani wa Kibra Kenneth Okoth. Ni majuzi tu maiti ya askofu mkuu mstaafu wa Anglikani Afrika Kusini Desmond Tutu ilichomwa pia. Seth Olale, NTV.